Pole sana kakaangu. Najua kila kitu unachokipitia kwa sasa. Lakini kwa nini uliamua hii? Na vipi kwa sasa? Unaamua nini? Maana sioni kama ina manufaa.
We acha dada yangu. Yaani nahisi nimefikia ukomo wa mawazo. Maana kila kinachoendelea kwenye maisha yangu sasa kimekuwa kama mwiba kwenye moyo.
Najua unachokipitia kwa sasa. Lakini lazima ufanye maamuzi magumu kwa kila kitu kinachoendelea, ili mradi haya yote yapite na usonge mbele. Angalia mdogo wangu, haya ni magumu sana. Lakini pale utakapoamua kufanya maamuzi mazuri, ndio pale utakapoamua kujitenga na haya yote.
Ni kweli unachokisema dada, lakini kwenye hili nahitaji muda kidogo, kwa sababu nikisema niamue haraka, badala ya kutatua tatizo, huenda nikaongeza tatizo lingine.
Haina shida kakaangu, ila cha msingi tu fanya maamuzi sahihi. Hilo pekee ndio kitu ambacho cha msingi sana. Nani anapiga Dina?
Ndio, anapiga, lakini sidhani kama ni muhimu sana kuongea na yeye muda.
Hapana, hapana kabisa kakaangu. Yaani muda huu ambao unataka kufanya maamuzi magumu, hakikisha usionyeshe kitu chochote. Sijui kama unanielewa. Sio kwenye swala la simu, sio swala la kurudi nyumbani. Yaani usimuonyeshe chochote, ili mradi tu asiweze kugundua kitu chochote kwako. Ili wewe uweze kulikamilisha hili. Wewe mpokelee tu, msikize nini anachosema. Amesemaje?
Unadhani kuna jipya? Ni yale yale tu. Sana sana amezungumzia kuhusu wewe kuja pale na yote ambayo yametokea.
Kwa hiyo anasema nini? Amekuelezea kila kitu kuhusu mimi. Kwa hiyo anakulaumu. Na umemwambia nini?
Nimemwambia dada yangu ana sura mbili. Kama utaenda kistaarabu na hekima na busara, basi hata yeye atakuwa hivyo hivyo. Lakini kama utajifanya wewe ni jeuri, kiburi, kishali, na yeye pia atakuwa hivyo, kwa sababu yeye sio malaika. Au nimekosea dada kumwambia hivyo?
Wala hata hujakosea mdogo wangu. Unajua nakumbuka kipindi kile tuko sekondari. Yaani kosa lilikuwa la kwangu mimi. Alafu wewe ukanitetea, mwisho wa siku ukaja kupigwa wewe. Yaani hapo nikikumbuka hapo tu mimi huwa ndo nacheka.
Ila kiukweli kipindi kile nilikuchukia wewe na mwalimu wako.
Sasa unichukie mimi ninakosa gani? Eh? Wakati wewe mwenyewe ndio uliamua kunitetea mimi. Mwisho wa siku sasa kibao kikakugeukia ukapigwa wewe. Mimi hapo kosa langu ni
Kiukweli kabisa Kipindi kile maisha yetu yalikuwa yana furaha halisi. Hakukuwa na kumwaza mama mkwe, hakukuwa na kumwaza Dina, sijui. Kila kitu kilikuwa very fun.
Kweli unachosema kabisa kakaangu. Unajua kipindi kile tulikuwa hatujawahi kununua furaha hata siku moja. Yaani furaha ilikuwa inakuja yenyewe. Na kulikuwa hakuna maumivu. Kila kitu kilikuwa faraja. Tulipendana bila kutegemea chochote. Ili ni tani. Angalia sasa maisha yalivyo. Hakuna mtu yoyote anayeonekana mkweli wala mwongo. Sio ndugu tu. Kila mtu anaangalia maslahi mbele.
Penzi, niweke wazi kwamba wewe huniachi, huniachi, huniachi. Penzi, uniweke wazi kwamba wewe huko na mimi. I don't care and I don't like vile wananisema na feel it bad. I feel it bad, I feel it bad. I don't care and I don't like vile wananisema na feel it bad. I feel it bad, I feel it bad. Baby, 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 usiende.